EXCLUSIVE za Imelda Mtema.
Watu wakiachwa bwana wanachakaa, wanakuwa ovyo. Wewe mwenzangu unang'ara, ikoje hii?
Hapana, wala siwezi. Yaani siwezi. Siwezi kurudiana, yani niishi naye kama mume na mke. Siwezi. Sitoweza wala.
Aha, kwa hiyo kumbe zile picha yuko na watoto, watoto wanashika nao mkono, sio kwamba yuko nao kwa kipindi hiki.
Hapana, na zimepigwa kipindi nipo bado kwenye ndoa. Mimi ndio niliwaandaa mpaka kaenda studio kupiga picha. Labda nakaribia kufunga ndoa Imelda. Kila kitu kina nini? Kinawezekana.
Naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa leo ninaye mwanadada Chanuo, wengi wanamjua kama Chanuo Nchakali, sivyo? Na kwenye mitandao ya kijamii takriban wiki mbili na zaidi au wiki moja hivi karibuni, bado kulikuwa kuna vitu vinaendelea baina yeye na aliyekuwa mumewe mzazi mwenzi Madebe Ali. Lakini sasa leo kama Global TV tumeenda kukutana naye tujue yaliyojiri au yanayojiri, yanayoendelea sasa hivi na yeye amefikia hatua gani. Maana kuna wengine wanasema wameshaweka mambo sawa, wengine wanasema labda ilikuwa tu labda kuna mambo anayatafuta ili vitu viende mjini. Basi tuenda kuzungumza naye alafu tuweze kujua nini kinachoendelea sasa hivi. Mimi ni Imelda Mtema, nyuma ya kamera ni naye Mayunga.
EXCLUSIVE za Imelda Mtema.
Mambo vipi, hali?
Poa. Mungu anasaidia.
Watu wakiachwa bwana wanachakaa, wanakuwa ovyo. Wewe mwenzangu unang'ara, ikoje hii?
Huko ndo Watanzania wanatakiwa kujua kama nilipokuwepo sio sahihi basi. Nilipokuwepo sahihi ndio sahihi.
Kwa sasa hivi kumbe una mtu mwingine?
Hapana, ni raha zangu tu mwenyewe.
Aha. Kwa kule kule ulikuwa unachunda.
Niko nachunda shoga yangu.
Ehe. Maana sasa nashangaa mtu anaachwa anapendeza, kope, lipstick na mambo kebe kebe.
Labda nakaribia kufunga ndoa Imelda. Kila kitu kina nini?
Aha.
Kinawezekana.
Kwa hiyo inawezekana kwamba kuna taratibu nyingine ya mtu mwingine kabisa tofauti na Madebe.
Akitaka kuweka suna mtu sana weka.
Lakini nataka kufahamu baada ya mambo yote kwenye mitandao ni nini kinaendelea?
Hakuna, kwa sababu nilishaliweka wazi, huyo mtu ni mjeuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hajaongea chochote. Kakaa kimya. Sasa nimekaa kimya kwanza ili nitulize nafsi yangu afu nijue naanza naye vipi tena.
Aha. Talaka zako zote ushapata tatu?
Zote kashani kabisa.
Kwa sasa hivi sio mke kabisa wa Madebe.
Hapana, sio mke wake.
Aha. Na ni muda gani tangu akupe talaka?
Kuna miezi kama 4 sasa hivi.
Aha. Sasa baada ya mambo hayo yanaendelea kwenye mitandao, Madebe amekuwa akipost picha, yuko na watoto, yuko na mwanamke, lakini kati ya pale watoto zako wapo.
Kuna picha anazopost watoto wangu pia wapo.
Na watoto sasa hivi wanaishi kwake, sio kwako wewe.
Hapana, ninaishi nao mwenyewe.
Sasa inakuwaje zile picha ziko kama inaonekana kama anaenda, yani yuko na watoto wake, analea watoto wake, na wakati unaendelea kusema huku kulalamika, yeye yuko na watoto wake, yuko na familia.
Katika lo post hakuna hata mtoto mmoja anaoishi naye. Yaani anaoishi naye labda mtoto wa mke mdogo ambaye aliolewa mdogo wangu yani, ambaye ameolewa nikiwepo. Na pale kamposti juzi. Yaani ameposti kutokana na hili tukio kuaminisha watu kwamba anapenda hivyo, lakini sio mtu wa hivyo.
Mpenda watu. Aha, kwa hiyo kumbe zile picha yuko na watoto, watoto wanashika nao mkono, sio kwamba yuko nao kwa kipindi hiki.
Hapana, na zimepigwa kipindi nipo bado kwenye ndoa. Mimi ndio niliwaandaa mpaka kaenda studio kupiga picha. Walitokea nyumbani kwangu wote.
Pamoja na yule mwanamke. Maana pale kuna mwanamke wanatokea kwenye picha au ni mtoto?
Mwanamke ni mtoto yule, mtoto wake wa pili.
Aha. Kwani yule ana watoto wangapi?
Kwa nao wajua mimi wako 6.
Kwa unaowajua wewe.
Yaani ngoja nijumlishe, kuna yule ambaye yuko ndani ya ndoa wa 7, kuna wengine ambao wana ujauzito hivyo.
Kwa hiyo kumbe kuna wengine wana ujauzito, alafu kuna sita na wengine ambao huwafahamu.
Wengine ambao sasa maana napigiwa simu nyingi. Wananipigia simu wengine wanaomba msaada huko Mbagala huko kwa Siali. Wananiambia niwasaidie kumwambia kwamba asitelekeze watoto, mpaka wananiita niwaone watoto walipofaa naye. Kwa katelekeza wengi. Kwa hiyo tunaowajua sisi ndo wao wa haki. Ila mimi na watoto wawili.
Na wewe una watoto wangapi naye? Kwa hiyo ile rundo ya mtoto sio wale, sio wa kwako.
Hapana, mimi wa kwangu ni wawili tu pale.
Kwa hiyo jumla ulikuwa unalea watoto wangapi ndani ya nyumba?
Mimi watoto wote wanapenda kuja kwangu nilipokuwa niko kwenye ndoa. Kwa hiyo atakayekuja yote nampokea. Nilikuwa nakaa naye ni mmoja ambaye ni mtoto wake wa pili, huyo binti. Ndio nimekaa naye sana kipindi anasoma shule ya msingi.
Sasa pamoja na kwamba ulikuwa unakaa na watoto wake wengine na bado hela ya matumizi na kila kitu ilikuwa tatizo.
Sasa kwa kwangu hapo ni watoto wake. Na yule pia ni mtoto wake, alafu mamake hayupo. Kwa hiyo tulikuwa tunaachwa na njaa. Na mtoto wake anajua ni mkubwa, kashakuwa binti sasa hivi.
Kwa hiyo alikuwa anajua kama baba ndo anafanya hivi, atuachii pesa hivyo.
Kutokana na mambo yanaendelea kwenye mitandao hivi, labda ukiongea hivi na hivi, hebu niambie, hajakutafuta, hajakupigia simu labda kwa hichi na hichi na hichi, kwa maana ya ukiona ile kuna vitu anavyoviandika inaonyesha kama wewe una shida, sio yeye.
Sio kweli, kwa sababu hajanitafuta mpaka leo. Angekuwa ni baba bora angekuwa anishanitafuta. Kwa sababu hata juzi nilimpigia ili ukiwa na umezaa na mtu, ikitokea tatizo kwa watoto inabidi umjulishe. Mimi naamini sio kifedha, umjulishe ili ajue. Kwa mtoto alivyokuwa anaumwa nilimpigia simu na hakuzungumza chochote tu, akaniambia ah sawa, afu kesho yake nikamwona yuko Wasafi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama mimi nina matatizo sawa, Mungu ndo anajua. Ila mimi naelewa kama mimi sina matatizo. Kama ninao ni ya kibinadamu.
Na vipi kwa upande wa wazazi wako sasa?
Wazazi wangu mimi wanasikiliza maamuzi yangu. Wameniambia utakachokiamua tutakifuata kwa sababu ulikuwa unaishi naye wewe. Sisi hatujui, na kashaongea sana na ndugu zangu. Mpaka wameshasema ni mjeuri, sisi tumechoka, utakachokiamua wewe ndio hicho hicho. Hatutaki kulazimisha. Wazazi wangu mimi si watu wa kuongea, mimi sina baba sina mama. Ila kuna bibi, kuna mama mdogo, kuna kaka zangu. Kwa wameona nimefikia sehemu wameona basi tena, kwa sababu kuna vitu walikuwa wanafanya nilikonda sana mpaka nikifika kwetu wanaongea. Kwa hivyo kwa ni heri tu lolote litakalofanyika, heri, na mimi ndio nimeshaamua.
Na Chanuo labda Madebe akaona kweli nilimkosea mke wangu na nilienda kinyume na yeye, akakaa kwa sababu na akaja akazungumza na yeye akaomba samahani, mkarudia ili muendelee kulea watoto wenu. Hii kwako ikoje?
Hapana, wala siwezi. Yaani siwezi. Siwezi kurudiana, yani niishi naye kama mume na mke. Siwezi. Sitoweza wala haitakuja kutokea tena. Ilikuwa ni njia nimepitishwa, nimejifunza vingi, basi imetosha kwa upande wangu. Hiyo riziki achukue mtu mwingine.
Unaikataa kabisa, anaondoka.
Kabisa kabisa, wala sita. Yaani hata kama ningeambiwa jangwani tumebaki watu wawili mimi na yeye, nitaomba nihamishwe jangwa. Sitoishi naye.
Uhamishe sehemu.
Nihamishwe akae Mtwara, mimi nikae Arusha. Kuliko nikaa sehemu moja.
Wazazi wake wanasemaje? Au ndugu zake yeye ambaye Madebe, baada ya hii yote vuguvugu linaloendelea?
Mwisho leo asubuhi mamake mdogo, maana yeye hana wazazi naye kama mimi. Ila waliomlea ni mamake mdogo, kwa kanipigia simu hadi leo asubuhi kaniambia rudisha watoto nyumbani. Rudisha, mimi nitakuja nitakaa nao, mambo mengine mtajua wenyewe, ila wewe arudisha watoto hapa tunapojua ni kwako, ili asije akaingia mtu mwingine. Huyo ni mamake mdogo, yes. Leo asubuhi ndo kanipigia.
Kwa hiyo warudisha tu kwenye ile nyumba ambayo ulikuwa unakaa.
Kaniambia rudisha watoto, au mwingine mtajua wenyewe mnaongea, lakini wewe rudisha watoto, mimi bibi yao nitakaa nao, nitawalea, wewe utafanya mambo yako.
Na kuhusu nyumba mmeshafika mwafaka labda sasa labda tamati, wewe si mke yeye si mume wako, kuhusiana na magawano hayo ya nyumba?
Haongei chochote, kashaenda Wasafi kusema kama pale kuna zindiko. Yeye hahitaji chochote kuongea kuhusu nyumba. Hawezi kwanza kuongelea kuhusu nyumba kwa sababu yeye ndo anaitolea macho na wanawake zake wanaitolea macho pia. Bila kujua kama mimi ndo nilihangaika naye. Ila kuna wanawake wa nje pia ambao hawaijui wanaitamani. Sasa tutauana.
Kwa na hivi na umekaa naye muda gani?
Miaka 4 kwenye ndoa.
Miaka 4 tu, lakini ndio yenye mambo mengi.
Inaikaika sana. Kama nimekaa miaka yani 20 huko au 30. Mpaka nimejuta, yani sikuwahi kujua kama ndoa ndio iko hivi. Yaani mimi nimeingia kwenye ndoa chungu. Kuna tamu hapo mimi niliingia kwenye chungu wakati mara yangu ya kwanza kuolewa.
Na ulikuwa hujai kuolewa kabisa wala kuzaa?
Hapana, sijawahi kuolewa. Kuzaa nilishawahi.
Aha. Kwa hiyo kule umeenda kuzaa naye mtoto wa pili au wa tatu?
Mtoto wa pili na watatu.
Aha. Na bado tena unatafuta suna nyingine huko, maana unasema kuolewa inawezekana sasa hivi katika na hii katika migogoro ya hapa na pale, ushajua sasa hivi kuna hujai kusumbuliwa sasa. Sasa hivi unajua Chanuo yuko peke yake na yuko hii, hujaanza kupata usumbufu.
Nasumbuliwa, mimi ni mwanamke. Kwa nasumbuliwa sana. Lakini mwenyewe na msimamo wangu najua nilipotoka, kwa sio rahisi mwanaume kunidanganya.
Haya sasa, kwa hiyo maamuzi utarudisha kwanza watoto kwa mume.
Hapana, sijalifikiria hilo kichwani kwangu. Natamani kuishi nao, kuendelea kupambana nao. Ni wadogo sana, frustration za yeye baba na watoto wake wanavyoishi kipindi ameachana na mwanamke nazijua zote. Kisha waona watoto wake wanavyoishi kipindi ameachana na wanawake zake wote. Kwa hiyo siwezi kutamani watoto wangu waishi maisha ambao niliwakuta watoto wake wanaishi. Kwa hiyo nitapambana nao mwenyewe. Yaani hana cha kuwabadilisha. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo muamuzi wa watoto wangu, nitaishi nao mimi.
Lakini unajua kuna watu wengi wa busara, maneno, vitu ambavyo walikuwa wanaigiza Madebe wameza, au kwa upande mwingine wakaona kama yeye labda ndio uliosababisha chanzo ya matatizo yote. Hilo unalijua?
Simkatazi mtu kuzungumza chochote ambacho anakifikiria yeye. Lakini kipindi mtu anazungumza ajue kwamba mimi ndio niliwahi kuishi. Yeye anazungumza kwa kumuona kwenye TV, kwa kumuona kwenye mitandao. Ila mimi niliwahi kuishi naye nikalala naye kitanda kimoja. Kwa Kwa mimi namjua vizuri. Mimi nimeona naye nikiwa mtupu, wanaongea kama wamevaa nguo. Kwa hiyo mimi namfahamu vizuri. Kwa hiyo atakaye jaji kivyovyote simkatazi kufikiria.
Na mwisho kabisa unaongea nini? Kwa sababu ni ulikuwa unaongea sana mambo ya sanaa, umeingia kwenye sanaa lakini kwa kukutana na mambo haya. Lakini kuna wanawake wengi kama wewe ambao wanapita haya.
Nawaambia wasikubali. Yaani kama kipaji kipo, kipo tu. Yaani hata uwe mzee, ndoto yako itatimia kivyovyote vile. Kwa hiyo wasidanganywe na maproducer ambao wanataka kuharibia ndoto kwa sababu ya tamaa zao. Na maproducer wengi wako hivyo. Ila kikubwa ni mwanamke kuwa na msimamo na kujua mimi ninaweza na najua kufanya kitu hiki kitanifikisha wapi. Ukishajua hivyo, ukijitambua basi huwezi kudanganywa ukapitia haya tunaopitia sasa hivi sisi hapa.
Na wewe Chanuo, kwa kusema ukweli, na maana tuje kwa uhalisia katika mapenzi ya ukweli, kwa kumpenda ulikuwa hujampenda, bali kwa sababu ulikuwa unaona kuna chance ya kuweza kutoka kwenye ndoto zako.
Hapana, nilimpenda kweli. Siamini katika ndoto zangu. Mimi naamini kitu kwamba nikitaka kuwa mtu fulani, Mungu akitaka kuniweka sehemu fulani ataniweka. Ila mimi nilimpenda kiukweli. Yes, na mpaka unaoana na mtu ina maana unampenda sana. Mpaka nikavumilia vitu vingi, nimeamua kusema mimi mwenyewe nilimpenda sana. Sasa hivi imetosha basi.
Na sasa hivi umerudi nyumbani.
Yes, niko kwa dadangu Kimara.
Aha. Haya basi Chanuo, basi sisi tunazidi kuombea heri na tunazidi basi neema nyingine itokee, mwingine atokee mwenye mapenzi ya kweli na ya dhati.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Haya, asante sana.
Haya dada.
Haya. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikia Chanuo kwa mara nyingine, ameweza kuelezea vitu vingine tofauti tofauti na vinavyoendelea. Wengi walikuwa wanajiuliza kama Madebe anaposti vile yuko na watoto, anaonekana anawapenda watoto, na wengi walikuwa wanajua zile picha na za hivi karibuni, lakini mwenyewe anakwambia yeye ndo aliwaandaa, walikuwa wanaenda studio wakaenda kupiga picha. Hilo ni jambo lingine. Nikukumbushe hizi ni exclusive za Imelda Mtema, naendelea kuangalia exclusive hizi kupitia Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Mayunga. Asante.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.